Yesu asifiwe, wasikilizaji na watazamaji wangu, nawakaribisha wakati wa maombi, na kabla niombe, naangalia kitabu cha Yeremia 33:3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Haleluya! Hilo ni neno la Mungu. Ukiita Mungu anakuitikia. Hiyo ni line direct, hauhitaji tena atupitie kwa mtu fulani, upitie kwa apostle, upitie kwa bishop, upitie kwa mchungaji wako, upitie sijui kwa Maria ama kwa mtu yeyote. Ukiita ni direct line, atakuitikia. Na anapokuitikia atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya! Usihangaike, eh? Wewe umepewa ruhusa na Mungu kumuita. Wacha tumuite wakati huu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba ukapate kuamini na Mungu atakutendea kila ambacho unahitaji. Haleluya. Mwenyezi Mungu, wewe ni muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Uliumba mtu kwa mfano na kwa sura yako Bwana. Si kwamba umweke duniani ateseke, bali ulimleta duniani akafurahie mambo mazuri na kuitunza bustani uliyomweka. Baba na Mungu wangu, ninakuomba kwa sababu jioni hii na wakati huu kuna watu ambao wanateseka katika magonjwa, wanaumia, wengine wana kansa, wengine wana maumivu ya tumbo, wengine Bwana wanaumwa na migongo, wengine arthritis, wengine wako na asthma, wengine wako na ukimwi, wana magonjwa tofauti tofauti, magonjwa ya figo, wana magonjwa ya homa ya matumbo na magonjwa mengine tofauti. Baba, neno lako linasema tukuite utatuitikia, na haujasema kwamba kuna jambo lolote ambalo wewe hauwezi. E Mfalme, nachukua hao watu na hayo magonjwa ambayo yanawasumbua, nakemea kansa iache maisha yao, nakemea ukimwi uondoke miilini mwao katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ya arthritis, magonjwa ya kuumwa na tumbo, magonjwa ya figo, yote yakaishe nguvu katika jina la Yesu. Natamka na kutangaza kwamba magonjwa ya malaria, magonjwa yote ya amoeba, magonjwa ya kuumwa na migongo, magonjwa ya kuumwa na viungo mbalimbali vya mwili, leo sikia sauti hii, ondoka kwenye maisha ya msikilizaji na mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwa mapiko ya Yesu tulipona, na wakati huu ninapoomba hakuna jambo ambalo litaweza kuwa gumu katika maisha yako mpendwa. Yesu, na kuomba, ondoa maumivu, ondoa uchungu, ondoa hali ya kuteseka ambao wameteseka. Madaktari wamejaribu, wameshindwa, lakini Mungu chukulia hapo, tenda maajabu maishani mwa huyu mtazamaji na msikizaji. Hakuna jambo linakushinda Mfalme. Wale ambao wamesukumiwa na mapepo na majini, natangaza kuanzia leo majini na waacha katika jina la Yesu. Kila nguvu za kiuchawi na kishirikina hauna uwezo juu ya maisha ya huyu mtazamaji na msikizaji. Ondoka, acha maisha yake, ondoka, acha mipango yake, ondoka katika mji wake katika jina la Yesu Kristo. Watu hawalali, wanasumbuka, wanateseka. Leo hii natamka na kutangaza kwamba serikali yote ya kimapepo na kishetani na kishirikina imekwisha kabisa katika jina la Yesu. Yesu, ingia kwenye mji huo, tawala. Ingia kwa maisha ya huyo mpendwa, tawala. Ponya huyo mama, ponya huyo mzee, ponya huyo kijana, ponya huyo msichana, ponya huyo mtoto katika jina la Yesu. Kila kisirani ambayo kinawafuata kiondoke katika jina la Yesu. Natawanya kila silaha za shetani, uchawi wote ukarudi penye inatoka katika jina la Yesu Kristo. Kila mateso ambayo umewekwa kwa hao watu wa Mungu iondoke sahihi katika jina la Yesu, iondoke sahihi katika jina la Yesu. Majini hamuna uwezo tena, na wanyang'anya mamlaka na kiwakemea, mwende pasipokalika watu katika jina la Yesu Kristo. Muondoke, mwende na msirudi tena katika jina la Yesu. Kuna watu hawana kazi kwa sababu ya uchawi. Kuna watu hawana maisha mazuri kwa sababu ya uchawi. Wana watu ambao Bwana wanateseka, wanasumbuka hapa na pale kwenye ndoa zao kwa sababu ya uchawi. Hauna tena, natamka sasa na kutangaza huo uchawi ambao ulifanyiwa, ninauchoma sahihi katika jina la Yesu, ukashike moto, ukateketee katika jina la Yesu. Kila mishale ambayo umelengwa kuanzia asubuhi na kukutesa na kukuhangaisha, yote na haribu katika jina la Yesu. Natawanya nguvu zote za ibilisi katika Jina la Yesu. Yesu, chukua usukani, komboa watu wako, komboa maisha yao, komboa jamii zao, komboa ndoa zao, komboa kazi zao, komboa Bwana biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Ondoa uchungu kuanzia miguuni mwao hadi katika vichwa vyao katika jina la Yesu. Viungo vya ndani na viungo vya nje vyote vinakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu, asante mfalme wa falme. Kuna wale ambao hawana watoto, wape watoto, maana watoto ni vipawa kutoka kwako Mungu, na kuomba katika jina la Yesu, watimizie haja ya mioyo yao, wao wakafurahi wakarukeruke, kwa sababu Mungu umewatetea. Wale ambao wana vyeti wameweka kwenye sanduku na wamesoma masomo wamepita vizuri, leo wanapo hivyo vyeti vyao vyote vinatakaswa, na watakapoenda kutafuta kazi watapokea kazi katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba wa milele, nitapokea habari kutoka kwa watu wako kwamba umewatendea, kwa sababu ushuhuda huu unaenda kuenea na mambo yako mfalme inaenda kuonekana kwa watu wengi kwa utukufu wako mfalme. Watu ambao wanasafiri kwa magari, wanasafiri na ndege, wanasafiri na meli, hata kwa treni, wote Bwana na wakabidhi mkononi mwako. Wenye wanaenda kwa baiskeli na pikipiki na wengine wanaenda kwa miguu, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Maroho za ajali inatawanya, maroho zote za kutaka kuhangaisha na kuwaumiza na kuwatesa, yote iondoke, safari zao ziwe nzuri katika jina la Yesu. Asante mfalme, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Kuna wale ambao wamewekwa jela na Bwana kule jela hawajafanya makosa yoyote, naomba kwamba wakafunguliwe, mashtaka hayo yakufike mwisho, wakarudi nyumbani, maana hawana makosa, wanaumia pale korokoroni, wengine wako prison, wanaumia bure, wakarudi nyumbani kwa sababu makosa hawana. Mungu wafungue katika jina la Yesu. Asante mtakatifu, asante mtetezi wa watu wako, asante kwa maana unaweza onyesha watu wako mambo makubwa magumu wasiyojua. Asante kwa sababu umewaokoa na umewasaidia. Leta amani Kenya. Hapa hii ni nchi yetu mfalme. Mambo yote ya upotofu wa amani ondoa katika taifa la Kenya, ondoa katika nchi ya Kenya, weka amani katika kaunti zote 47 katika jina la Yesu. Visa vyote vya ugaidi, vita vyote visivyofaa ya ufisadi, visa vyote vya ujambazi na unyang'anyi na mapendeleo, yote tunaondoa kwenye nchi ya Kenya katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, unaleta mambo mapya katika taifa hili na tunaenda kuona nchi iliyo nzuri iliyoendelea. Uchumi wetu unauokoa, sera za serikali zinaimarika na watu wanapokea upya, maisha yanakuwa mazuri tena kwa utukufu wao katika jina la Yesu. Tunaombea Bwana watu tofauti tofauti na mahitaji ambayo sijatamka mfalme wao, hao wenyewe wanaamini mahali ambapo wako, uingilia kati, watimizie haja za mioyo yao kwa utukufu wako katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen.